Monday ikiwa ni Oktoba 24, najua kabisa uko vizuri wa afya kabisa. Sisi tukiwa tunatiwa nguvu kabisa na hotel za Rungwe ambazo zinapatikana Sinza Afrika sana, Kariakoo pamoja na Airport. Ndivyo ambavyo tunakuletea yaliyojiri katika kurasa za leo magazetini moja kwa moja bila kupoteza wakati. Nianze na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ambapo limeandika vyama 14 siasa vya mwangukia Samia kuhusu demokrasia. Lakini kuna habari picha ikimwonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akisalimiwa na rais wa Jamhuri ya wapi ya Demokrasia ya Kongo. Haya, kamata gazeti ilikuwaje hii habari? Haya, lakini asimulia anavyopanda ukuta baada ya kuzibwa na majirani. Wapi hii? Kamata habari hii usome kwa undani kwenye gazeti la Nipashe. Ghala kuhifadhia mali za magendo la teketea kwa moto. Rais Tshisekedi awasili nchini ziara ya siku 2. Waziri ataka vitendo sera mahitaji maalum. Jela miaka 12 kwa kumuua mkewe, ilikuwaje? Kamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii usome kwa undani. Rostam asema Rostam asifia sera ya Samia kuvutia mitaji ya uwekezaji. Esma Platnumz atafuta mchumba. Dada vipi, imekuwaje? Kamata gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii utasoma kwa undani. Mwananchi Tanzania, habari kubwa, vigogo waanika rushwa mwiba. Ni kilio cha vigogo wastaafu na walioko madarakani mbele ya kikosi kazi. CCM, NEC na ZEC waungana nao kupendekeza njia za kufuata. Ukurasa wa pili. Habari hii utaisoma kwa undani. Kuna picha za viongozi waliokuwa viongozi, watu maarufu hapa utaiona kwa undani. Lakini naona hapa kuna picha ya Rais Samia pamoja na huyo rais ambaye ni mgeni yuko nchini kwetu hapa, Demokrasia ya Kongo. Ameandika kabisa hapa, karibu mgeni, karibu sana Tanzania. Utasoma amekuja kufanya nini kwenye hile gazeti la Mwananchi Tanzania. Lakini siasa, Rostam aeleza uhusiano wake na Seif kusaka mwafaka Zanzibar, ukurasa wa 22. Maisha mapya mtoto aliyeunguzwa mikono. Aya, lakini vita vya bajaji, teksi, daladala hapatoshi. Wapi? Kamata gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Upelelezi kesi ya Sabaya tayari TAKUKURU. Gazeti Mwananchi limeandika hivyo. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Tanzania DRC kibiashara zaidi. Haya, kama nilivyokuambia, habari picha namuona marais wawili wa Tanzania na wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Ukurasa wa pili, habari utaisoma kwa undani. Moto wadhibitiwa, watalii waendelea kupanda mlima Kilimanjaro. Ukurasa wa 4. Rita wahimiza wosia kupunguza watoto mitahani. Ukurasa wa 3. Kinana asema wanasiasa tumuunge mkono Samia. Ukurasa wa 7. AU Marekani Uingereza kuongeza kasi uchumi Morogoro. Ukurasa wa 4. Chadema yapigwa tuhuma kikosi kazi, yapingwa tuhuma kikosi kazi. Ukurasa wa 7. NFRA yataja bei vigezo kuuziwa mahindi. Ukurasa wa 2. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Michezo limeandika hivi, ni heshima Yanga Simba. Habari nyingine, Shime awapongeza wachezaji wake. Serengeti yakabidhiwa bilioni 40. Michezo inalipa. Aya, JB fani ya filamu ni salama inalipa, ukurasa wa 22. Lakini Chelsea yafikiria kumnasa Ronaldo, ukurasa wa 22. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, utaisoma kwa undani. Gazeti la Uhuru kweli daima, uchumi Tanzania DRC kupaa. Haya, naona hapa kuna habari picha viongozi hao wakiwa wamekaa wanajadili jambo. Lakini Kinana atoa somo kwa vyama vya siasa. Waziri Mkuu Majaliwa kushiriki kongamano la biashara Korea Kusini. Jafo azigeukia halmashauri nchini agizo la upandaji miti. Lakini habari nyingine, Waziri Ndalichako ataja fursa lukuki za uwekezaji. Xi Jinping achaguliwa kuwa katibu mkuu CPC. Gazeti la Uhuru kweli daima limeandika hivyo.
Nikikamata gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, Rostam aridhishwa juhudi za Samia ni katika kuchochea mitaji kutoka nje, afafanua alivyofungua mahusiano na mashirika ya kimataifa kufaidika na mikopo nafuu, ukurasa wa 4. Tanzania yajivunia ushirikiano na UN. Naona kuna habari picha Rais wa Samia leo, naona habari imekuwa kila gazeti hii akiwa na mgeni wake ambaye ni rais wa Kongo. Aya, ADC asema Chadema iache kudeka. Inadeka Chadema. Kamata gazeti hili la Majira utasoma kwa undani ukurasa wa 4. Lakini mbunge azishukia shule binafsi kupandisha ada. Kwa kweli ukurasa wa 3, kamata gazeti hili utasoma kwa undani. Lakini pili kuna mchezo hapo juu umeandika Simba Yanga hakuna mbabe, 24 ukurasa gazeti la Majira utaweza kusoma kwa undani. Nikiachana gazeti hilo na kamata gazeti la Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Samia aruka vihunzi vya JK. Soma katika ukurasa wa pili. Vihunzi gani hivi? Kamata gazeti hili. Rostam aibuka ukurasa wa 4, habari utaisoma kwa undani. Chadema yapingwa, imepingwa na nini? Kamata gazeti hili ukurasa wa 5 utasoma kwa undani. Lakini NFRA kugawa chakula kwa bei nafuu. Ukurasa wa 15. Habari nyingine, mwekezaji amwangukia Rais Samia Suluhu Hassan, ukurasa wa 16. Katika michezo Raia Mwema imeandika bahati yao ni Okrah na Aziz Ki nyavuni, wamaliza ubishi watani wa jadi, makocha wakubali matokeo. Serengeti Girls ilivyopigania India, ukurasa wa 18. Chelsea yajipanga kumtwaa Ronaldo Januari mwakani 19, ukurasa utasoma. Washuhudia Simba Yanga kwa mtoko wa kibingwa, ukurasa wa 19. Habari hii utaisoma vizuri kwenye gazeti hili la Raia Mwema michezo. Tanzania Daima, sauti ya watu, maridhiano njia panda, ripoti ya kikosi kazi la picha. Kama nilivyokuambia, habari imetawala kwenye kila gazeti ya Rais Samia akiwa na Rais wa Kongo Tshisekedi. Lakini moto wateketeza mali za magendo ghala la TRA. Haya, kurasa 12 utasoma kwa undani. Maeneo 10 vinara upigaji fedha za umma yameainishwa hapo. Aha, JWTZ waitwa kuzima moto Kilimanjaro, ukurasa wa 3. Tembo waua tena Songea, ukurasa wa 13. Aziz Ki au nusuru mkataba wa Nabi. Haya, katika gazeti hili la Tanzania Daima sauti ya watu utasoma kwa undani kabisa habari hizi. Nimalizie na gazeti la Mwanaspoti limeandika bonge la mechi, Aziz Ki Okrah waandika rekodi kwa Mkapa, Mgunda Nabi balaa tup. Ehe, lakini kuna habari nyingine hizi naziona. Haya. Kuna ligi kuu England na maana wametoa ratiba yao leo Jumatatu, West Ham na Bournemouth. Bournemouth yapo saa 4 usiku London itachezwa, lakini Bravo Serengeti Girls, mbuni wa moto, tetesi za usajili, hadithi ya msala. Haya yote unapata kwenye gazeti la Mwanaspoti. Pata kiu ya michezo na burudani. Nihitimishe hivyo, ni kushukuru wewe ambaye unaendelea kutufuatilia Bete TV.